Marcos Albani, nimewahi kuhudumu na kuwa mwanachama mwandamizi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na pia nimekuwa mshauri wa mgombea urais wa Chadema mwaka 2020 ambaye ni Bwana Tundu Lissu anayekuwa sasa mwenyekiti wa chama hicho kitaifa. Lakini cha pili, ningependa niweke wazi kwamba nilishaondoka kwenye chama hicho na sasa niko Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya kuyasema mambo haya, nataka wasikilizaji wako wajue kwamba nitakachokisema hakina uhusiano na mlengo wa kisiasa ninaohudumu au chama cha kisiasa ninachofanya nacho siasa.
Ndio. Ndio.
Sasa tukirudi kwenye hoja, ni wakumbushe Watanzania kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama cha upinzani kilichokuwa kimepata fursa ya kukua hatua kwa hatua kwa muda mrefu sasa, na katika kukua kwake, pamoja na mambo mengine, kimekuwa kikiongezeka sio tu idadi ya wanachama, lakini pia maeneo inayoongoza na maeneo pia ya kugombea ambayo wamekuwa wakifanikiwa kuweka wanachama mara kwa mara na kuonyesha upinzani wao kwa Chama cha Mapinduzi. Katika mafanikio haya, moja ya kitu ambacho inaonyesha wamefanikiwa sana ni ushawishi kwa kundi la vijana, na haswa katika kujenga hoja, kusimamia matumizi ya rasilimali za umma na kutetea maslahi ya umma kwa kutumia wanaharakati, wachambuzi na wasomi katika maeneo kadhaa. Na hilo ndilo ambalo limeufanya uchaguzi wa mwaka huu 2020 kuwa uchaguzi mkuu maalum kuelekea katika uchaguzi mkuu wa kiserikali mwaka 2025 hapo Oktoba, miezi takriban 9 ijayo. Katika chaguzi hizi kumekuwa na mambo yaliyoibuka, na moja ya jambo lililoibuka waziwazi zaidi ni ule mtazamo unaoonekana miongoni mwa wapiga kura wengi wakionesha kwamba kumekuwa na changamoto za kiuongozi ndani ya Chadema, na kwa sababu hiyo chama kimekuwa kikiyumba, kupoteza mwelekeo na wakati mwingine hata kuishiwa hoja baada ya kuonekana hata zile hoja za kupinga ufisadi zinapotea, huku baadhi ya viongozi akiwemo kiongozi mkuu au mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe akihusishwa na kashfa kadhaa zinazoelekea kwamba alihusika katika matumizi mabaya ya rasilimali, na ndiyo ambayo imekuwa kama njia ya kichochoro walichopita wagombea wengine akiwemo Bwana Tundu Antipas Lissu kuonesha wapiga kura ndani ya Chadema kwamba Chadema inahitaji kufanya mabadiliko ndani yake kwanza kabla ya kwenda kufanya mabadiliko ya umma ambayo wamekuwa wakiyapigania. Na ndiyo maana tunaona leo Tundu Lissu ameshinda uchaguzi huo. Siasa sio barabara, na hata barabara ya lami hujengwa miaka miwili mitatu ijayo, wengine wakabadilisha wakaihamishia kwingine. Siasa ni kitu kinachokuwa, kinacho evolve, lakini pia ni dynamic kwa lugha ya Kimombo. Ni kitu ambacho kinaweza kubadilika badilika kulingana na mahitaji ya wakati, na kwa sababu hiyo mbinu pia zinabadilika ndani ya siasa. Freeman Mbowe ameongoza Chadema kwa mafanikio makubwa kwa zaidi ya miaka 20. Na kwa sababu hiyo mbinu na mtazamo wake unajulikana na wengi wameona kama ni mtazamo ambao wapinzani wao wameshausoma, wamejiridhisha kwamba hana jipya alilosalia nalo. Na kwa sababu hiyo wanachadema waliona na wakasema hadharani, kama unakumbuka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari na kwingineko, wamekuwa wakiyasema wazi kwamba kwa utaratibu huu walipofika hawawezi kutoka, anatakiwa mtu mwenye mtazamo na mbinu tofauti tuweze kuvuka kutoka hapo kwenda sehemu hatua wanayoitaka. Na kwa sababu hiyo ninadhani, na kama ambavyo wewe umeshuhudia kwamba kuna utazamo na mbinu tofauti kati ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe, ndicho kilichompa fursa sasa kwenda kuonesha hizo mbinu tofauti na namna ambavyo zinaweza kuwafika madaraka. Tundu Lissu ni mwanaharakati sana kuliko mwanasiasa, na huu kweli lazima usemwe wazi tu kwamba pamoja na mambo mengine Tundu Lissu haamini katika diplomasia ya kukubaliana ambayo kimsingi haitekelezwi. Anapenda sana kuona ushahidi wa mambo yanayofanyika, lakini pia ni ukweli Kwamba Tundu Lissu hana zile hoja dhaifu ambazo watu wanajenga ili kuvutia wapiga kura. Tundu Lissu anapenda kujenga hoja zake kwa kutumia ushahidi, takwimu na uchambuzi wa kisayansi unaoonyesha tatizo na mambo yanayoweza kufanyika kutatua tatizo hilo. Hii ndiyo harakati. Lakini historia ni mwalimu mzuri sana. Hakuna mahala duniani imesemekana kwamba wanaharakati hawawezi kushinda uchaguzi wakaongoza taasisi za kidemokrasia. Duniani kote kumekuwa na wanaharakati. Mtu anaitwa leo Vladimir Putin ni mwanaharakati. Kiuhalisia Donald Trump sio mwanasiasa, ni mfanyabiashara aliyeingia kwenye harakati. Na watu wengine kadhaa wamekuwa wanaharakati wakiwa ndani, wakiwa nje ya siasa. Ninadhani ninaweza kuleta ushindani dhidi ya chama. Kwanza lazima ujue kwamba Tundu Lissu amepata kura 50% na ushe na hazikufika 60 na kwenda mbele, na kwa sababu hiyo wanaopingana na mtazamo, msimamo na maono ya Tundu Lissu ndani ya Chadema ni wengi, na pia watu tunaofuatilia mambo tunafahamu kwamba baadhi ya viongozi tena wakiwemo kwenye nafasi za juu kabisa walijitokeza na kuzungumza maneno yasiyokubalika ndani ya siasa dhidi ya Tundu Lissu, ingawa na wengine walizungumza maneno kama hayo dhidi ya Freeman Mbowe. Na za ziada ni kwamba kuna watu tayari wameshahama chama hicho, wengine wamefukuzwa, wengine wamejiondoa wenyewe, wengine wamekata tamaa, wameachana kabisa na siasa kutokana na uongozi uliopita. Tundu Lissu hatua yake ya kwanza lazima aangalie namna ya kurejesha morali, kuunganisha makundi na kurejesha watu walioondoka kwenye chama hicho kwa namna yoyote ile, akitafuta wapiganaji sahihi, watu walio makini na wenye misimamo ya kutaka mabadiliko kama ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa kikihubiri. Lakini jambo la pili muhimu ni kuiangalia katiba ya chama hicho ambayo kwa namna moja au nyingine ndiyo ilitoa fursa na mwanya wa Freeman Aikaeli Mbowe kubaki madarakani kwa vipindi vinne na bado anataka kugombea na akagombea kipindi cha tano. Katiba kama hii siyo ya kidemokrasia, na katika ngazi au tuseme hatua Chadema ilipofika, huu ni wakati wanahitaji mabadiliko ambayo yataonesha duniani kwamba kweli wao ni chama cha kidemokrasia. Jambo la tatu muhimu ni kupanga timu. Kama mwenyekiti anajua kwamba katiba inamruhusu kuteua baadhi ya wajumbe wa kamati kuu na sehemu mbalimbali ambako anaweza kufanya mabadiliko sahihi, akasimamia, akaweka watu wenye tija ambao watakifanya chama hicho kurudi kwenye ubora wake, lakini pia kuongeza kasi ya kusogelea au kunyemelea ushindani bora wa kisiasa Tanzania. Jambo la nne ninaloweza kumshauri ni kuhakikisha anakamilisha chaguzi zilizoachwa katika ngazi mbalimbali. Wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kuna mikoa haijachagua wenye viti kama mkoa wa Njombe ambako Tundu Lissu anakubalika sana na anajua kwamba baadhi ya maeneo mengine wanaweza kufanya mabadiliko, hata kuwaondoa baadhi ya watu ambao kwa kiasi kikubwa wametumika kuhujumu demokrasia ndani ya Chadema. Watu wengi mara nyingi wanajitahidi kuhoji kwamba inakuwaje nyinyi watu wa CCM mnaongelea Chadema, inakuwaje mnataka mabadiliko ndani ya Chadema? Wanashindwa kujua kwamba demokrasia katika nchi ina taasisi inazozijenga. Vyama vya siasa ni moja kati ya taasisi zinazojenga demokrasia. Kunapokuwa na chama imara, kunakuwa na demokrasia imara. Kunapokuwa na vyama pinzani imara, kuna kifanya chama tawala imara. Kunapokuwa na uimara wa taasisi nyingine zinazosimamia na kurekebisha demokrasia, ndivyo unavyoifanya taasisi ya demokrasia Afrika na nchi nyingine duniani kupata mfano wa kuiga na kufanya mambo kuwa bora zaidi.